Na tukielekea kaunti ya Baringo, familia moja huko Eldama Ravine katika kaunti hiyo imeapa kutomzika jamaa wao aliyepatikana ameuawa na baadhi ya viungo vya mwili vikakosekana. Wanasema kufikia sasa ni muda wa wiki moja tangu mwili wake upatikane, wakililia asasi za usalama kuharakisha uchunguzi ili waweze kumpokeza buriani mpendwa wao. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Na kizaza eneo la Mumberes, kaunti ya Baringo, baada ya wakazi kuweka vizuizi barabarani wakielezea ghadhabu yao kufuatia kisa cha mauaji eneo hilo. Waliandamana wakiitaka idara ya usalama kuharakisha uchunguzi dhidi ya mauaji ya James Laboso aliyepatikana ameuawa bila sehemu zake za mwili. Iliwabidi maafisa wa polisi kutumia vitoa machozi ili kuwatawanya.
Mpaka siku ya leo hakuna hatua yoyote imechukuliwa. So serikali tunaomba ya kwamba hii kutoka saa hii tunafunga hii barabara mpaka siku ile kichwa itapatikana.
I can assure members of the public that as at now, the leads that we have are leading us somewhere. It is just a matter of time.
Mwili wake Laboso ulipatikana zaidi ya kilomita 5 ndani ya msitu wa Narasha. Inasemekana kwamba mwenda zake aliondoka nyumbani na rafiki yake na kupatikana zaidi ya wiki 2 akiwa ameuawa.
Tukampata Laboso hana kichwa, sehemu zake za siri zimeng'olewa, matumbo yametobolewa, hamna figo, hamna ini, hata roho imetolewa. Tukashangaa,
Kwa sasa familia yake imesitisha mipango ya mazishi, wakisema iwapo viungo vyake vya mwili havitapatikana basi watalazimika kufanya tambiko ya kimila ili kuzika mwili.
Hatuwezi panga mazishi kabla hatujapata kichwa. Sasa tumekaa tukishangaa hii kichwa ilikatwa na ikachukuliwa wapi?
tukashangaa, hii ni unyama hatujawahi upata.
Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Eldama Ravine. Kevin Mutai, NTV.